Ya, unajua leo nataka ujue story kuhusu kituo cha MTV kuanza kupiga muziki wa kutokea Tanzania. Kwa namna moja au nyingine, Diamond Platnumz ameleta heshima kubwa sana kwenye muziki wa Tanzania. Na hapo mwanzo Tanzania iliaminika hakuna vipaji wala hakuna msanii wa kuweza kuwania tuzo za MTV Awards, ila Diamond Platnumz aliweza kufungua mipaka hadi leo hii Tanzania tunaaminika na mataifa makubwa. Hii ni historia fupi kuhusu kituo cha MTV kuanza kucheza nyimbo za wasanii wa kutokea Tanzania. Hii ilikuwa mwaka 2014, mwaka ambao Diamond Platnumz aliuambia ulimwengu kuwa kuna nchi inaitwa Tanzania, nchi yenye vipaji vikubwa vinavyoweza kuleta maajabu kwenye ulimwengu wa muziki. Ni mwaka ambao alifanya dunia kugeuza macho na kuitazama Tanzania kwa ukubwa zaidi. Huu mwaka Diamond Platnumz alishinda tuzo tatu kutoka MTV Awards: msanii bora wa mwaka Afrika, collaboration bora ya mwaka Afrika na wimbo bora wa mwaka Afrika. Tuzo hizi zilishitua ulimwengu, maana hakuna ambaye alitarajia kwamba msanii kutokea nchini Tanzania angeweza kufanya hivi mbele ya kina Davido ambao waliaminika kuwa ni wakubwa kuliko yeye. Mwaka 2014 Diamond Platnumz akafanya maajabu kwenye tuzo za Afrima nchini Marekani kwa kutoa tuzo mbili akiwashinda wasanii toka mataifa makubwa sana Afrika. Hii ilipigilia msumari wa imani kwa mataifa kuamini Tanzania inaweza ni muziki, na kwa mara ya kwanza kituo cha televisheni cha MTV kikaruhusu kupokea nyimbo za Watanzania kutokea hapa hapa Tanzania. Kabla ya hapo MTV hawakuwa wakipokea nyimbo za Tanzania kupitia hapa kwetu, hivyo ilimlazimu Diamond Platnumz kupeleka nyimbo kwa utambulisho wa Nigeria. Yani alikuwa anatoka Tanzania kisha anakwenda Nigeria ili aweze kupeleka kazi zake MTV, sababu Nigeria walikuwa na tawi huko. Kwa hii inatuaminisha kwamba Watanzania tunaweza kufanya makubwa, hasa akili za mashabiki zikitambua umuhimu wa kupigania vya kwetu. Bifu za wasanii tuwaachie, ila linapokuja swala linalohusu Tanzania tuwe wamoja. Hata hao wasanii wa Nigeria wana bifu zao, lakini kwenye jambo la nchi wanakuwa pamoja na kuweka ushabiki pembeni. Ikiwa ni mwaka 2023, sasa hivi Diamond Platnumz amechaguliwa kuwania tuzo kubwa duniani MTV Europe. Mashabiki wenzangu na wapenzi pia wa muziki wa Tanzania na wengine, tupige kula ili hizi tuzo zije kwa mara nyingine tena kwetu Tanzania. Piga kula mara nyingi kadri uwezavyo. Linki ipo kwenye bio hapo. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe tu usiache kusubscribe, kulike, kucomment ili wakati mwingine uwe karibu na sisi. Oh yeah.